Katiba Mpya ni mjadala uliopata umaarufu mkubwa siku za hivi karibuni. Wapo wanaoamini Tanzania inahitaji katiba mpya na wengine wamegeuza hoja hii kuwa kisingizio cha kutoshiriki uchaguzi mkuu. Lakini ukweli ambao hawapendi kuuongea ni hatua za wazi na thabiti ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan tayari ameanza kuchukua kuelekea mabadiliko hayo. Kwa haiba yake ya usikivu na hekima, Daktari Samia aliwaita mezani viongozi wa vyama mbalimbali, akiwakaribisha kujadiliana kwa maslahi ya taifa, si ya kisiasa. Wapo walioitikia wito huo kwa moyo wa kizalendo na wapo walioishia njiani baada ya kugundua kuwa siasa zao hazitaweza kushindana na nia njema ya uhalisia wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo ni vizuri ifahamike, Chama cha Mapinduzi kimeyasikiliza maoni ya wananchi na ndiyo maana kimeweka azma ya katiba mpya moja kwa moja ndani ya ilani yake ya mwaka 2025-2030. Serikali ijayo ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imepanga kuhakikisha mchakato huo unakamilika kwa njia ya maridhiano, busara na utulivu wa kitaifa. Kwa hiyo, kwa wote wanaotamani kuona katiba mpya, jibu liko wazi. Tarehe 29 Oktoba, twende tukatiki, tumchague Daktari Samia Suluhu Hassan, kiongozi msikivu, mkweli na mtendaji wa maneno yake, kwa sababu akiahidi anatenda. Kazi na utu, tunasonga mbele.